Ama mama yetu tuko naye hapa, mama yetu mzazi, tutazungumza naye leo. Ni siku nzuri sana kwake, lakini pia ni siku nzuri kwa binti yake, amepata nafasi naye ya kuingia kwenye nusu ya dini. Tunasema mashallah na pongezi kwake. Mama, shikamoo kwanza.
Marahaba.
Hongera sana kwa unasema umekuwa umeozesha tayari, umekuza, umekuza, umekuwa pia.
Asante. Nimekuwa tayari. Nimekuza.
Hongera mama, umekuza.
Mimi nilikuwa siku nyingi nimekuza.
Hongera mama, hongera sana.
Asante.
Leo siku special sana kwa Gigi. Nini hasa unaweza kuzungumza kwanza?
Mimi na furaha sana kwanza. Na furaha kwa mwanangu kutoka kwenye ubachela kuingia katika kwenye ndoa.
Ndoa.
Kwa hiyo mimi nimefurahi. So swala la mwanangu kuingia ndoa ni mfano wa wanawake wengine wote. Tikiti bovu iko kwenye shamba lako.
Shamba lake ndio.
So mimi shamba langu sasa sio bovu tena. Limetakata.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nafurahia mwanangu kwenye ndoa yake na afanye vizuri. Kikubwa ni kumwomba Mungu akae kwenye ndoa yake, atulie, amuombe Mungu sana.
Sawa sawa. Allahumma amin.
Kila kitu kinakwenda kwa dua.
Sawa sawa. Watu walikuwa wanamsema sana Gigi. Ulikuwa unaona zile comment za watu?
Haya yote mimi siangalii comment hata siku moja. Mimi naangalia wengine, sio ni comment mimi.
Wameshangaa, wameshangaa Gigi naye anaolewa.
Kwa nini sio kwenda na upungufu gani? Yeye ni binadamu sasa na binadamu wengine.
Maneno.
Kwa furaha yangu mimi nilionayo, siwezi kuongea chochote, nasema asante Mungu basi.
Sawa sawa. Mkweo Taliki tunamzungumziaje?
Yaani nampenda sana. Yule kaziba masikio kabisa. Sitaki kusikiliza la mtu.
Okay. Na hakuna mkwe mzuri kama yule.
Na nampenda sana.
Sawa sawa. Gigi kaingia kwenye Uislamu. Alikushirikisha?
Kwa kishirikisha. Mimi ni Muislamu.
Mashallah, kumbe mama Muislamu.
Mimi Muislamu naitwa Fatuma. Kwa hiyo Gigi kutoka kwenye Ukristo, yeye babake ndo alikuwa Mkristo, lakini mimi Muislamu.
Ah.
Kwa hiyo hajahama sana.
Okay. Okay.
Yeye alikuwa kwa babake karudi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafurahia pia kurudi kwangu. Na akaja kwenye dini ya haki.
Sawa sawa. Ni dini ya kweli. Sawa sawa. Alipokushirikisha kwa mara ya kwanza nini ulimwambia?
Mwambie chochote, mwambie umerudi kwenu.
Okay.
Kama umerudi kwenye dini ya kisawa sawa. Kwa hiyo mimi nimefurahia.
Okay. Watu wamesema Gigi baada ya kubadilisha dini abadilishe na vitu alivyokuwa anavifanya, lakini pia na mavazi. Mavazi na dini wapi na wapi mama?
Nisikilize. Dini ni kujihifadhi, kufanya matendo mazuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwenye kazi zake anavaa nguo fupi.
Ndio.
Akitoka kazini akijihifadhi hakuna shida.
Sawa sawa.
Kazi yake na dini ni vitu viwili tofauti.
Sawa sawa.
Jamani, asanteni.
Sawa.